Shalom in faith, shalom in grace. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni Pastor Simon Marsha na nataka kusema na wewe ujumbe mfupi sana. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 aya ya 6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Tunapozungumza kuto kujisumbua, manake kibiblia Mungu anasema ni kuomba. Manake mtu anapoomba anajiepusha na masumbufu ya maisha. Sasa actually kwamba kwenye dunia hii masumbufu yapo mengi sana. Namna pekee ambayo utajiepusha na masumbufu ni kuamua kuishi maisha ya maombi. Sasa kama hakuna maombi, unakaribisha masumbufu. Masumbufu kwenye maisha hayawezi kuondoka, yanaondolewa na kitu kinaitwa maisha ya maombi. Na ndio maana ukianza kuomba hautakiwi kuomba kama tukio kwamba umeomba Jumapili unakuja kuomba Jumapili nyingine. Hapana, lazima ifike hatua iwe maisha yako. Kwa hiyo sasa mtu yeyote anapoomba, namba moja, yeyote anapoomba anaanza na Mungu kwenye mambo yake. Anaanza na Mungu kwenye mambo yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Manake chochote ili kiende kwenye maisha kinahitaji kuanza na Mungu. Chochote ili kiweze kukamilika kwenye maisha kinahitaji kuanza na Mungu. Kama hakijaanza na Mungu kitaishia njiani. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Namna pekee ambayo unaweza kuharibu msingi wa mambo unayofanya ni kuanza bila maombi. Ni kuanza kitu bila maombi, ni kuanza siku bila maombi, ni kuanza wiki bila maombi, ni kuanza project ambayo unategemea kuianza bila maombi. So maombi yanapohusika kwenye jambo fulani, maana yake hilo jambo limeanza na Mungu. Maombi yasipohusika, umeanza we mwenyewe. Kwa hiyo tegemea misingi kuharibika. Lakini unapoanza, unapoomba, maana yake nimesema unaanza na Mungu. Ufunuo 1:8. Ufunuo 1:8 Biblia inasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu niliye kuwako, Mungu niliyeko na nitakaye kuwako. Unapoomba unaruhusu upako wa Alfa na Omega uanze kuopeleti kwenye maisha yako. Unapoomba unaruhusu upako wa kuanzisha na upako wa kukamilisha. Utanielewa vizuri. Watu wengi wanaanzisha vitu vinaishia njiani. Ni kwa sababu hawakutambua nafasi ya maombi kwenye kuanzisha vitu. Hawakutambua nafasi ya maombi kwenye kuanzisha vitu. Kwa ukitambua nafasi ya maombi kwenye kuanzisha vitu, utaanzisha vitu na havitaishia njiani. Kwa nini? Kwa sababu utaanza na upako wa Alfa, utamaliza na upako wa Omega. Ndio maana kama ulipata kitu kwenye maombi, hakikisha unakaa nacho kwenye maombi. Kama ulipata kitu kwenye maombi, hakikisha unakaa nacho kwenye maombi. Jambo lolote lile ambalo limeanza kwenye maombi haliwezi kuendeshwa bila maombi. Hakikisha maombi yanakuwa na mwendelezo kwenye maisha. Lakini kitu kingine sasa, anasema hapa kwamba ili haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Utagundua kwamba kwenye kila unapoomba kuna kitu kinaitwa shukrani. Mtu yeyote asiyeomba, asiyeweka shukrani kwenye maombi hajui maana ya maombi ni nini. Sasa Mungu anasema kwamba ili haja zako zijulikane mbele za Mungu ni lazima uombe. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anayafahamu kuwa unayahitaji au unayapitia. So ili Mungu aingilie kati, ili Mungu ajifunue kwenye maisha yako, kuna kitu kinaitwa prayer. Maombi yanaruhusu Mungu aingilie kati kwenye jambo lolote ile ambalo unalihitaji kwenye maisha. Kwa hiyo kama hakuna maombi, maana yake huwezi kumlazimisha Mungu aingilie kati, though kwamba anafahamu ni nini unapitia, lakini namna pekee ya Mungu kuja kwako ni lazima kitu kinaitwa maombi kiwe sehemu ya maisha yako. Sikiliza vizuri. Mungu aweza akajifunua tu kwenye maisha ya mtu, lakini maombi ni open door ya Mungu kuingia kwenye maisha yako. Naamini ya kwamba kuna mtu amenisikia. Maombi ni mlango ulio wazi unaomruhusu Mungu kuingia. Anasema, tazama niko mlangoni nabisha, Mtu akifungua mlango akinikaribisha nitaingia. Ni kitu kinaitwa maombi. So lazima ujijenge kwenye maombi na ujue kabisa kwamba hakuna kitu imara kwenye maisha kinachosimama bila nguzo inaitwa maombi. So maombi ni nguzo inayosimamisha mambo kuwa imara kwenye maisha, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, iwe ni biashara, iwe ni nini ambacho unafanya, maombi ni lazima iwe first priority kwako. Hallelujah. So lazima wewe na maombi muondoe tofauti, muanze kuwa karibu na ujue kabisa kwamba mambo yako yatakuwa sahihi endapo utakuwa serious kwenye maombi. Zaburi 105 ile aya ya 4 anasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wa Bwana siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wa Bwana siku zote. Kuzitaka nguvu za Mungu unaweza ukazitaka siku moja, lakini tunapokuja kwenye jambo la kuutaka uso wa Mungu ni siku zote. Na kwenye eneo la kutaka nguvu za Mungu, nothing will survive in your life without the power of the Holy Spirit. Hakuna kitakacho survive kwenye maisha yako bila nguvu za Roho Mtakatifu. Au mambo yako hayataenda kama hakuna power inaweza kusimamisha. Kila kilichosimama kuna nguvu nyuma yake. Kila kilichosimama nyuma yake kuna nguvu. So hata kwenye lazima unaweza ukatengeneza nguvu kwenye maombi, lakini pia uso wa Mungu utakuwa kwako daima kama umejijenga kwenye maombi. Utafuteni uso wa Bwana. Na ndio maana watu kama wakina Musa walikuwa wanamwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja nasi usitoe mahali hapo, kwa sababu walikuwa wanaelewa nguvu ya uso wa Bwana ukienda pamoja na wewe unakufikisha mahali pa destiny yako. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Baba, namwombea neema huyu mtoto wako, neema ya kukaa kwenye maombi, neema ya kuishi maombi na kujua kwamba hakuna namna anaweza kuepuka masumbufu kwenye maisha isipokuwa ni kitu kinaitwa prayer. Thank you, Holy Spirit. Bless this person in Jesus' mighty name. Amen.